Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Napenda kukusalimu katika jina la Yesu. Natumaini upo mzima na mwenye afya njema kabisa. Pia hata mimi nipo salama, nina afya njema kama jinsi unavyoniona. Napenda ndugu kukaribisha uendelee kuwa sambamba na mimi, uendelee kunifuatilia katika channel yangu ya Mahega TV ambayo inakuletea mahubiri na masomo mbalimbali ya neno la Mungu kutoka kwa mchungaji Oscar pamoja na mtumishi wa Mungu Sevelin pamoja na Benjamin Mahega. Hiyo akaunti itakuwa inatumika kwa ajili ya kazi hiyo ya neno la Mungu kwa watumishi mbalimbali ambao nipo nao karibu. So leo nimekuja kwa jambo moja tu, nimekuja kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Hebu kabla ya kuendelea, funika macho yako tuweze kumkaribisha Roho Mtakatifu aweze kutufundisha. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba mbinguni, uketie mahali pasiri palipoinuka. Roho Mtakatifu, tunapoenda kumega huu mkate, tunakuhitaji wewe ukae mwalimu wetu, nitumie tu kama chombo cha kuweza kufikisha kile ambacho umekiandaa. Kambariki msikilizaji anaenda kusikiliza hapo. Roho Mtakatifu, hiki ulichokiandaa kambadilishe katika maisha yake. Naomba kwa hayo machache ni katika kusali Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Leo nimekuja na somo moja ambalo nataka tujifunze ili tupate kulielewa kiundani zaidi, tujifunze kwa namna nyingine inaweza likatubadilisha likatupeleka sehemu nyingine. Leo nimekuja na somo ya kwamba tembea na watu sahihi katika maisha yako ili Yesu akae ndani yako. Tembea na watu sahihi katika maisha yako ili Yesu akae ndani yako. Tembea na watu sahihi katika maisha yako ili Yesu akae ndani yako. Unajua, mtu anapookoka, mtu anaporudi kwa Yesu, mtu anapobadilisha historia ya maisha yake kupitia Yesu, mtu anapoamua kuachana na mambo ya kidunia na kumfata Yesu, inabidi wakati mwingine inakubidi utengane hata wale watu wa muhimu uliokuwa unawaamini, uliokuwa unawategemea. Lengo la kutengana nao ni lengo moja, ili Yesu akae ndani yako. Najua unaweza ukawa unatembea na watu wengi, unaweza ukawa una marafiki wengi, lakini giza, watu waliopo gizani ni wengi, alafu wewe ambaye upo katika nuru ni moja. Kwa unajikuta hata kile unachokizungumzia unajikuta hakina utukufu, kinakuondoa katika utukufu. Sasa hiyo pia inamletea kero Mungu. Ndio maana nimekuletea ujumbe ya kwamba tembea na watu sahihi. Yaani unapotembea hakikisha upo na mtu sahihi, unaendana naye kuanzia kiroho hadi kimwili, mawazo, fikra zote mnaendana. Yaani kile wewe unachokiwaza cha kimungu, basi na mwenzako awe anakiwaza hicho, ingawa hakitaweza kufanana, lakini katika mstari au tuseme zizi, mpo katika zizi moja. Maana yake maganda yanapoletwa au chakula kinapokuja, wote mnakula chakula kile kile. Maana yake inabidi utembee na mtu ambaye upo naye sahihi kwenye maisha yako. Kama umeokoka, utembee na mtu ambaye yupo sahihi kwenye maisha yako ili Yesu aweze kukaa ndani yako. Kuna watu wameokoka, kuna watu tupo nao makanisani hawana Yesu ndani yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya makundi wanayotembea nayo, ni kwa sababu ya watu walio karibu nao, ni kwa sababu ya ile jamii inayowazunguka, ni kwamba wamewasogeza kwenye maisha yao na kuwafanya kama wategemezi wao. Sasa hiyo inawafanya Yesu anashindwa kukaa ndani yao kwa sababu wanakutana na vitu viovu vinachafua nafsi zao. Sasa Yesu au Mungu hawezi kukaa sehemu ambayo ni chafu, na ndio maana nimekuja ya kwamba tembea na watu walio sahihi. Kwa hiyo hata katika muonekano wako, kutembea kwako, uwe na watu ambao wapo sahihi, utakaoendana nao kwa kila jambo. Sasa tumekuwa na vijana wengi sana makanisani, tumekuwa na watu wengi sana makanisani, lakini hawana Yesu ndani yao. Kwa sababu gani? Hawana Yesu ndani yao kwa sababu makundi walionayo hayana utukufu.
Kijana yupo kanisani anapiga vyombo, anaimba, lakini bado kichwani anawaza mpira. Kwa hiyo anapotoka pale kanisani anaingia kwenye mpira. Sasa anapoingia kwenye mpira tayari kile cha kimungu chote kimeshatoka, ameshaweka wazo la kimpira. Sasa Mungu hawezi kukaa sehemu chafu. Tembea na watu walio sahihi kwenye maisha yako ili Yesu aweze kukaa ndani yako. Nataka nikusomee kitabu cha Wakolosai ile sura yake ya pili na ule mstari wake wa 6 hadi wa 7. Katika kitabu cha Methali, Wakolosai ile sura yake ya pili na ule mstari wake wa 6 hadi wa 7. Biblia inatueleza nini? Biblia inatuambia, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu mwana, enendeni hivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Enendeni kama mlivyompokea Yesu Kristo. Kwa nini nimekuletea huu mstari? Enendeni kama jinsi mlivyompokea Yesu Kristo. Yaani ukishampokea Yesu Kristo, ukishaamua kubadilika, maana yake inakulazimu uenende kama jinsi Mungu anavyotaka, au utembee katika misingi ambayo umefundishwa ya kimungu. Sasa hapa pia kunielewa ni ngumu, kwa sababu kuna watu ambao pia wamekuja kujaribu kuifafanua Biblia au kujaribu kujiita watumishi wa Mungu. So unapoenda kuokoka unaanza kupandikizwa kitu kingine kabisa ambacho hakipo katika kazi ya kimungu au hakipo katika maarifa ya kimungu. Sasa unajikuta unaenenda katika kusanyiko ambalo halipo sahihi katika kazi ya Mungu au katika misingi ya kiimani. So unaenda pia kupotea. Hapa nazungumza katika ubora wa kusoma Biblia na kuifata ile njia ambayo Yesu aliacha. Unajua shida ni kwamba tumeshindwa kusoma Biblia, ndio maana tunadanganywa. Lakini Biblia ndio ina kila kitu: mwongozo wa kiroho, mwongozo wa maisha, mwongozo wa familia, wote upo kwenye Biblia. Ili familia yako ienende katika njia ambayo ipo sahihi, mwongozo wa hiyo familia ipo kwenye Biblia. Wale watoto katika misingi ambayo ipo bora. Yani kila kitu tulicho nacho hapa tukitaka kikae sawa, mafundisho yake yapo kwenye Biblia. Enendeni kama jinsi mlivyompokea Yesu Kristo. Tunaenendaje? Tunasafirije kama jinsi tulivyompokea Yesu Kristo? Tunafanyeje ili tuenende kama jinsi Yesu Kristo anataka? Tufanyeje? Lazima tuwe na makundi ambayo yatatufanya haya makundi tuambatane nayo, na ni lazima tuwe na makundi ambayo tutayatenga ili tuenende katika kiroho na ili tuenende katika misingi ambayo ipo bora. Lazima tubague watu ambao wapo sahihi na watu ambao hawapo sahihi. Acha nikusomee vizuri pate kunielewa. Wakolosai ile sura yake ya pili mstari wa 6 hadi wa 7. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu mwana, enendeni hivyo hivyo katika yeye. Kama jinsi tulivyompokea Yesu Kristo, tuenende hivyo hivyo. Tuenende hivyo hivyo. Leo hicho kipengele katika yeye. Tunaenendaje katika yeye? Mstari wa 7 inasema hivi, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Lakini pia kabla sijafunika, hebu acha nikusomee pia kitabu cha au utasoma katika kitabu cha Zaburi 1 kwa sura nzima. Utasoma hiyo Zaburi 1 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6, sura nzima isome, utaelewa maana ya kutengana na watu ambao hawapo sahihi katika njia zako.
Sasa utakatifu tumekuwa ni watu ambao tunaupotosha kwa design fulani. Kwa sababu gani? Tunaambatana na watu ambao hawapo sahihi katika safari yetu. Hapa duniani tumeteuliwa ili kuokoa nafsi za watu ambao wamepotea. Tumeletwa kwa ajili ya kuwaokoa au kuokoa zile roho za watu zilizoangamizwa na shetani. Sasa kinachoshangaza ni kwamba wewe ambaye umepewa hiyo neema unaenda kuangamizwa na shetani, baadaye ya wewe ukaweze kumwokoa yule aliyeangamizwa. Wewe ambaye una hiyo neema unaenda kuangamizwa. Unaangamizwaje? Kwa sababu ya kutembea. Unajua, unapotembea na watu wengi alafu hawapo katika njia ambayo wewe upo sahihi kama mtakatifu, elewa mwisho wake utadondoka tu. Mwisho wake utadondoka tu, kwa sababu kila wanachokupandikiza wao ni wengi, kila wanachokinena au kila wanachokipanda wakati mkiwa wote sio cha kiutukufu wala sio cha kimungu. Unajikuta unazidi kuangamia kwa sababu ya makundi ulionayo wewe mtakatifu. Na kundi ambalo mara nyingi limewafanya watakatifu kumwacha Mungu, na kundi ambalo mara nyingi Mungu hakai ndani ya mioyo ya watakatifu, hasa katika upande wa vijana, ni swala la mpira. Hiyo ngumu kumeza, ni swala la mpira. Sikilizeni niwaambie watakatifu, sikilizeni niwaambie vizuri watakatifu, jambo la mlokole kushabikia mpira ni dhambi. Jambo la mtakatifu kuanza kushabikia mpira ni dhambi. Hii kunielewa ni ngumu na kuipokea katika roho ni ngumu, lakini acha nikwambie, usije au nisije nikalaumiwa kwa nini sikuzungumza hiki kitu. Sikilizeni niwaambie, ni vijana wenzangu ambao mpo hapo mnanisikiliza, jambo la kushabikia mpira kama umeokoka ni dhambi. Unaweza ukasema ni dhambi kwa design gani? Sikiliza nikwambie, kule kutoka tu kwanza, kutoka tu ndani na kwenda kwenye ukumbi kwenda kusikiliza mpira, elewa pale una jamii ya watu wengi wanao ambao upo pale. Sasa unajikuta umetenda dhambi kule tu kwenyewe kutazama kwako, kuitazama wale wanaocheza ule mpira, unajikuta umetenda dhambi kupitia macho yako. Biblia inasema amtazamaye mwanamke na kumtamani tayari ameshazini, ameshazini. Maana amtazama, yani tayari kwa kutazama tayari umeshatenda dhambi. Maana Mungu mpira ni dhambi. Sasa sitaki kuelezea sana kiundani zaidi, nitakuja siku moja nielezee kwa nini ni dhambi. Nataka tu nikugusie kidogo, nitakuja nielezee kiundani zaidi kwa nini mpira ni dhambi. Sasa tupo leo tupo na vijana, maana somo langu halijalenga kwenye swala hilo, lakini leo tupo na vijana hawana Roho Mtakatifu ndani yao kwa sababu ya mpira. Hebu piga mahesabu, mtoto au kijana toka kanisani, majira ya saa 10, alafu anaingia kwenye mpira, timu yake inacheza, anafungwa. Akishafungwa pale malalamiko yatakuwa mengi, yaani unaweza kukutana na mtu barabarani, mtatukanana, sijui timu yako imefanyeje, sijui nini. Yaani unajikuta tayari umeshatengeneza kizambi pasipo wewe kujua. Unajikuta umetengeneza dhambi wewe pasipo kujua. Sasa walokole wengi, vijana wengi tulionao kanisani hawana Roho Mtakatifu. Yesu hakai ndani yao kwa sababu ya mpira.
Kushabikia mpira ni dhambi. Kushabikia mpira inatoa kilichopo rohoni, kile kizuri cha kimungu, inaingiza takataka. Hebu tafuta watu ambao wapo sahihi uweze kutembea nao katika safari yako ya maisha, na Roho Mtakatifu na Yesu Kristo atakaa ndani yako. Tafuta, hebu jaribu, yani haijalishi ni watu wa design gani, yani haijalishi utatengwa na watu, haijalishi malumbano yatatokea, haijalishi kutokea changamoto gani. Tafuta watu walio sahihi uweze kutembea nao, ili njia ambayo ipo salama katika maisha yako ikae ndani yako. Yani maana yake, ili Yesu akae ndani yako, tafuta watu walio sahihi wa kuweza kutembea nao. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Nikutakie siku njema, siku ya mafanikio, siku ya baraka, na ikazidi kuwa na baraka na baraka kila kuitwapo leo. Mungu akubariki sana. Amen.